Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond na video vixen wake ambaye alifanya nyimbo yake na Yatapita. Video vixen bana hapokei simu ya boyfriend wake toka tu afanye kazi na Diamond. Inasemekana bana video vixen wa Diamond baada tu ya kufanya kazi na Simba hapokei simu ya mchumba wake sasa. Kwa hiyo kuna mtu kaachwa, kuna mtu katendwa, kuna mtu analia, kuna mtu anamlilia, kuna mtu analia kwa sababu ya mapenzi. Baada tu ya kufanya kazi na Diamond Platnumz hapokei tena simu ya mpenzi wake. Kwa hiyo mpenzi wake na yeye huko anaimba Yatapita. Hiyo ni funzo. Juzi tu Diamond ametoka kutufundisha kuwa yeye alikuwa na mpenzi wake. Na mpenzi wake alikuwa anaitwa Sara. Sara alimtenda Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa hana kitu, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kumhudumia. Sasa video vixen wake hazijapita hata siku ngapi, kafanya tu kazi moja na Diamond, lakini leo hii hapokei simu za mchumba wake, hampokei wala, yani hazungumzi naye tu kiufupi. Kwa hiyo mahusiano itakuwa yameishia hapo hapo. Tujifunze hapa, kuna jambo kuwa kuna watu tunaishi nao, lakini wanapopata nafasi wanatuona kama sisi sio kitu, wanatuona yani sisi hatuna msaada kwao, yani wanakuona kama wewe sio kitu chochote kwao, kwa sababu tu amepata chance fulani, kwa sababu amepata upenyo fulani, kwa sababu ameona mwanga wa mbele, anaona wewe humfai kwenye maisha yake, wakati hapo nyuma mmeishi wote, mmefanya kila kitu wote, umemsaidia, umepambana kwa ajili yake, umefanya kazi ngumu kwa ajili yake, lakini leo hii anakuona sio kitu chochote. Ni haya hapa sasa ambaye ni aliyekuwa video vixen wa nyimbo ya Nitapita ya kwake Diamond ambayo inashika trending kabisa sasa hivi, bado ni mpya mpya, ni nyimbo pendwa kabisa kwa kila mmoja. Video vixen wake bana ambaye alikuwa ni mdada huyo ambaye ameshuti naye video hiyo, hapokei simu za mpenzi wake, hapokei simu za boyfriend wake. Ni kwa hiyo kuna mtu huko yupo analia. Lakini wadau na wao wamekuja wakazungumzia issue hii, wakasema, wengine wakisema kwamba ukifanya kazi na Diamond tayari umeshakuwa superstar. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huo ndo ukweli wakuu, akaweka emoji za kulia, nasikitika na ninajuta sana kumruhusu kufanya video. Najuta na nasikitika sana kumruhusu kufanya video na Diamond. Saizi apokei simu yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukifanya kazi na Simba tayari wewe ni superstar, bado kidogo aanze kutembea na walinzi. Oh, ukifanya kazi na Simba tayari wewe umeshakuwa superstar, bado kidogo aanze kutembea na walinzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akipokea na kunya kuanzia hapa Mwananyamala mpaka Morogoro. Akaweka emoji za kucheka. Akipokea simu na kunya hapa mpaka Morogoro. Mwananyamala huyu yupo Mwananyamala pale. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, I say hiyo ni ubaya gani tena? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya kopa kopa ambalo limevunjika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, siamini kama kaniacha. Oh, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema yatapita, akaweka emoji za makopakopa ambayo yamevunjika, kumaanisha upendo umevunjika, upendo umebwagika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wanawake, akawanyoshea mikono, kumekucha jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ndio maana dada wa watu hata hajaposti video. Ndio maana dada wa watu hata hajaposti video. Kisa usenge huu watu wanapenda kuchafuana bana. Ndio maana dada wa watu hajaposti hata video. Kisa usenge huu watu wanapenda kuchafuana bana. Lakini huyu akaweka emoji za kulia. Lakini huyu alisema maisha na mziki, maisha na mziki. Lakini huyu hapa wabongo mna nini kwani? Mbona wana waongo sana? Lakini huyu hapa no malawa, no malawa. Huyu hapa alikuja akasema hivi, nimeongea naye kasema atapokea kesho. Kasema anamalizia kushuti nyimbo yake na Konde Boy inaitwa Yatarudi. Oh. Da, nimeongea naye bana, amezungumza kuwa Atapokea simu baada tu ya kumaliza kazi kushuti na Konde Boy Mjeshi, nyimbo inaitwa Yatarudi. Akaweka emoji za kucheka sana, lakini kajipata. Lakini huyu hapa akaja kusema hivi, katisha sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ndo hivyo kabla hajamruhusu demu, sorry, ndo hivyo kabla hajamruhusu demu wake kufanya kazi na Simba angemuuliza kwanza Chege kilichompata kwa Mwanayumba. Ukimwona Mwanayumba mwambie ni bado nampenda. Ukimwona angemuuliza Chege kilimpata nini kwa Mwanayumba, kwa nini hapokei simu jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mimi pia kuna demu nilikuwa naye. Mimi pia kuna demu nilikuwa naye, alipofanya video na Zedianto hakupokea simu wala kujibu SMS. Wala kujibu SMS. Mkimuona mwambieni bado namuwaza. Lakini huyu hapa anaitwa nani huyu dem jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, naambieni jamani, sijapenda hii, lakini yatapita jamani, avumilie tu. Kwanza anaitwa nani? Anaitwa Lala. Lakini huyu hapa alikuja akaweka oho, kumaanisha nini jamani? Kumaanisha nini? Nini? Kumaanisha nini jamani? Wadau wamezungumzia issue hii. Kama huyu hapa alikuja akasema, yani watu bana, kwa hiyo mlitarajia masponsa wamwache nani? Sorry wadau bana, kwa hiyo mtarajia masponsa wamwachie nani? Hata ingekuwa ni mimi hakuna. Lakini tayari akiona una tayari ukiona manyoya ujue kaliwa huyo. Lakini Simba aha, ni noma sana. Dada kaenda mjini tayari, makubwa kaona, makalio yamekuwa makubwa. Oh, dada kaenda mjini, lakini huyo hapo yani hapokei wakuu najuta sana mimi. Yani hapokei wakuu najuta sana. Watu wamezungumzia issue hii ya video vixen wa Diamond kuacha kupokea simu za mpenzi wake, kuacha kupokea simu ya boyfriend wake, kuacha kupokea simu ya my love wake, kuacha kupokea simu my G wake anapiga simu, my G wake anapiga simu, lakini yeye hapokei. Why? Hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.